Siri niliyojiua kwa uchelewa. Siku ile niligundua kitu ambacho sikupaswa kukijua, na tangu hapo maisha yangu hayakuwahi kuwa yale yale tena. Nilikaa kimya, nikitazama dunia ikisonga mbele, huku mawazo yangu yakirudi nyuma. Kila uamuzi niliowahi kufanya ulionekana kuniuliza swali moja: je, nilikuwa naelewa maisha kweli? Haikuwa ajali, haikuwa bahati. Ilikuwa ni siri ndogo niliyokuwa nimeipuuza kila siku, siri ambayo watu wengi huishi bila kuijua. Nilipoielewa, hofu ilipungua na matumaini yakaanza kuchipua pole pole. Historia hii si ya kila mtu. Wapo watakaosikia na kupuuza, wapo watakaosoma na kusahau, lakini wachache wataelewa na maisha yao yatabadilika. Kama unataka kuyaona maisha kwa jicho jipya, kugundua ukweli uliofichwa kwenye mambo madogo ya kila siku na kusonga mbele bila hofu, basi safari hii ni yako. Hapa kila hadithi ni zaidi ya maneno, ni funzo, ni mwanga, ni mwanzo mpya. Bonyeza subscribe sasa, usikose siri zinazoweza kubadilisha maisha yako.